Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi yastaftihu bihi walhamdulillahi yastazidu bihi. Wa salatu rabbi wa salamuhu ala nabiyil karim Muhammad ibn Abdillah المبعوث رحمة للعالمين القائل في حديثه الشريف خيركم من تعلم القرآن وعلمه وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد. Mheshimiwa mpenzi wetu makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kaka yangu Sheikh Abdul Qadir, rais wa Muassasatul Hikma, ndugu yangu Sheikh Nuruddin Al-Kishki, ndugu yangu Sheikh Khalid, katibu mtendaji wa ofisi ya Mufti Zanzibar, watukufu wa Islam, bora ya maamkizi ni maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika ulimi unashindwa kuzungumza katika hadhara kubwa kama hii, hadhara iliyokuwa na utulivu, hadhara iliyokuwa na mapenzi, hadhara inayoonyesha nini tunachokifanya, zaidi ya kusema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihati. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kupongeza kaka yangu Sheikh Abdul Qadir kwa kazi kubwa ambayo unayoifanya, ndugu yangu Sheikh Nurdini kwa kazi kubwa ambayo mnayoifanya, mama yetu Bi Aisha Sururu kwa kazi kubwa ambayo unayoifanya. Bi Aisha Sururu anasema yeye ana miaka 20 katika kazi hii, lakini nilikuwa nataka kufichua siri moja. Bi Aisha Sururu kabla hajaja katika mashindano yake kama Aisha Sururu, yeye ndo alikuwa na miongoni na wengine walikuwa wameshika jinaha ya wanawake katika mashindano tuliokuwa tunayaandaa, na Bi Aisha Sururu alikuwa mstari wa mbele kabisa katika kusimamia. Yaani ule uchungu wa kuona Bi Aisha anafanya vipi mashindano yalianzia kule akiwa na kina mama Shamim katika jambo hili. Kwa hiyo sio 20 Bi Aisha Sururu. Ukisema 20 ni 20 ya hapa, lakini ni zaidi ya 20 kutokana na kazi kubwa ambayo ilikuwa imefanyika. Mimi kwa upande wangu natoa shukurani za dhati kabisa, na tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu. Hii kazi ni kazi ya wito, ni kazi ya wito, ni kazi ambayo Mwenyezi Mungu ndio anayejua. Sisi tukizungumza katika kazi hii tuna kila sababu ya kuzungumza chochote kile. Sisi wakati tunaanza mambo haya ilikuwa kumpata mtu mmoja aliyehifadhi juzuu 3 ilikuwa tabu. Tabu kabisa. Kumpata kijana kahifadhi juzuu 3 tabu. Sisi tulikusanywa pale katika msikiti wa Ridha na Sheikh Ishaqa Abdul Khair almarhumu, Mwenyezi Mungu amrehemu, aijalie kabri yake raudhatan min riyadhil janna. Baada ya kunolewa sana pale kituo cha mwanzo kabisa, wakati huo ikiwa 1984, tukitoka katika markazi ya Al-Haramaini huku tumemaliza, tukaanzisha kituo pale. Ilikuwa kumpata mtu aliohifadhi juzuu 3 5 Tanzania hii ni tabu. Tabu kabisa. Tukaanza taratibu taratibu na mashindano ya hapa na pale kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa kuna wakati unahitaji mtu aje kushiriki katika mashindano, watoto wale saa nyingine unawatongoza kwa kuwapa chochote chochote, taratibu taratibu. Alhamdulillah, leo hii ukisema mashindano hapa juzuu 30, huu ukumbi hautotosha. Wengi sana wameingia. Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu. Mimi niseme tu, najihusia mimi mwenyewe na ndugu zangu, hii kazi bado inahitajika sana. Kazi kubwa hii inahitajika sana. Tunataka tuzifinyange hizi nyoyo za watoto wetu, tuwape maadili mazuri kwa misingi ya Qur'ani, na ndiyo malengo yetu makubwa, na kila siku tunasema hivyo. Lakini tuzidishe sana sana kabisa katika swala la kitaaluma na kimalezi. Yaani tuingie katika, kwa sababu katika Qur'ani mtoto akihifadhi Qur'ani, huyo mtoto mara nyingi anakuwa bright. Huwezi kumkuta mtoto kahifadhi Qur'ani alafu asiwe bright. Haiwezekani. Lazima kahifadhi Qur'ani, huyo mtoto atakuwa mzuri tu shuleni. Hivi sasa tukizungumza huku Hikma, ukija sisi katika taasisi zetu, vijana wengi wadogo wadogo wana masters wakiwa wamehifadhi Qur'ani. Huu ni mwanzo mzuri, lakini tunataka tuwe na utaratibu uliokuwa madhubuti kabisa kuona namna gani tunanyanyua hivi vipaji vya watoto wetu, ili baadaye huko sisi tushaondoka duniani, Basi watu waje kusema kulipita watu wakawa wanahamasisha Qur'ani. Ndio maana kila unayemuona anayesimama anasimamia jambo basi anakuwa na Qur'ani. Hii ni miongoni mwa usia wangu na ndugu zangu, tusimame imara na inshallah kama tulivyotoka miaka nyuma huko 30 tukawa tumefika katika level hii. Hii level sio ndogo, ni kubwa ukiangalia, ni level kubwa. Level kubwa kabisa hii tuliofikia. Lakini inshallah tuongeze tena miaka 10. Kwa sababu kama sisi wengine sasa hivi tuna 59 9 huko. Katika umri wa Mtume swalla sallam tulioambiwa bado tuna kama kidogo tu, yani labda bonus miaka 10, hatujui mbele huko nini kitakachokuwa. Basi tuchukue hii miaka 10 Sheikh Nurdini kuona namna gani tunaweka tofali lililokuwa zito ili jamii ije kukubali kweli walipita watu na wakafanya kazi iliyokuwa nzuri. Mwisho kabisa tuwaombe jamani, hizi kazi tunazozifanya zinahitaji support. Sisi tukisimama, Sheikh Nurdini akisimama na Sheikh Abdul Qadir wanasimama huku, Bi Sururu wanasimama huku, na wengineo wanasimama huku, lakini bila ya nguvu mambo hayawezi kwenda haya. Wenzetu mlioruzukiwa, mkishirikiana nasi katika haya mambo kwa mambo mengine mengine, basi tunaweza tukafanya makubwa na makubwa na makubwa zaidi. Na hakuna wirathi uliokuwa mzuri zaidi kuwarithisha watoto wetu Qur'ani ili waweze kuendana na changamoto za kidunia, waweze kuendana na changamoto za huu ulimwengu ambao tuliokuwa nao. Baada ya kusema hayo, wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Uthman Ali Kaporo akizungumza kwa niaba ya taasisi zinazoandaa mashindano ya Qur'ani hapa nchini kwetu.